Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo, nashuka chini ya miguu yako Bwana nikisema ni asante kwa ajili ya wapendwa wako waliofika Baba katika madhabahu yako kwa ajili ya kulisikia neno lako. Ninaomba Mfalme, neno lako likabebe nguvu zako, neno lako likabebe baraka yako, neno lako likabebe ukombozi wako, utakaso wako Mfalme. Ninaomba yoyote aliyefika katika nyumba yako Mungu, ukanene na moyo wake, maana hajakuja kukutana na mwanadamu yoyote, amekuja kukutana na wewe Mfalme. Hajakuja kukutana na mimi, amekuja Bwana kukutana na uwepo wako Mfalme. Ninalibariki jina lako katikati ya miungu yote, katikati ya mapepo, katikati ya majini, nalitukuza jina lako in the name of Jesus Christ. Yaliyo ya wanadamu yakavunjike, yaliyo ya kwako yakadhibitike Mfalme, maana unastahili kuabudiwa, kuinuliwa na kupewa sifa na utukufu. Neno lako likalete amani, neno lako likalete ukombozi, neno lako likalete utakaso na likalete baraka, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mtu wa Mungu aseme amina. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen, amen, and amen, and amen. Haleluya. Sema manunguniko hayafai.
Manung'uniko.
Manunguniko hayafai.
Manung'uniko hayafai.
Manunguniko ni sumu mbaya mbele za Bwana.
Manung'uniko ni sumu mbaya mbele za Bwana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Hesabu, Hesabu 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabu 21 kuanzia 4. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, sio njaa, ile njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
5, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. My God, chakula kimetoka mbinguni wanakiita ni chakula dhaifu. Jesus, chakula kimeletwa na malaika wa Mungu. Hawa watu wanasema eti hiki ni chakula dhaifu. Kwa hiyo ina maana wanasema huyo mpeanaji wa hiko chakula pia naye ni mdhaifu. Why? Sema Mungu adharauliwi.
Mungu hadharauliwi.
Mungu adharauliwi.
Mungu hadharauliwi.
Wanaisraeli makosa walioyafanya ni kwa sababu walisema chakula ambacho kimetoka mbinguni kilikuwa ni chakula dhaifu. Kwa hivyo ina maana walikuwa wanasema Mungu ni mdhaifu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua ni heri tudharauliane mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi kama Mluya ukinikaribisha kwako eti napika spaghetti, iko ni chakula dhaifu. Nitakwambia hii ni snacks. Wacha tu nionje nilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukinidharau inaweza ikaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa ni watu wanasema Mungu amewapa chakula dhaifu. Ehe, wacha tuendelee. Sema tuendelee.
Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. My God. Sema Mungu tusamehe.
Mungu tusamehe.
Baba nisamehe na unisaidie.
Baba nisamehe. Na unisaidie.
Nisamehe Bwana, nisaidie Jehova.
Nisamehe Bwana. Nisaidie Jehova.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu. Kumbe Mungu akidharau. Hata sio nyoka tu, nyoka zinazowaka moto. Okay, nasema hiki chakula ni dhaifu, wacha niwashangaze. Mungu wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Haleluya.
Amen.
Kumbe mapigo mengine ninaweza nikayapitia ni kwa sababu huenda ikawa hata kama sio mimi, lakini yoyote ambaye ameungana na damu yangu, huenda ikawa ni kizazi cha nne nyuma kilimdharau Mungu. Ndio maana familia yangu inapitia mapigo makali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa watu wa ukoo wangu waliinuka siku moja wakamdharau Mungu waziwazi, na pengine ndio maana leo hii tunapitia mapito ambayo hatuyaelewi ni ya namna gani, kwa sababu Mungu hadhihakiwi, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadharauliwi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu hadharauliwi na yoyote wala kiumbe chochote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa ingine angalia hiyo hali yako na uiambie kwa nini unamdharau Mungu. Saa ingine angalia huo ufukara na uukodolee macho uulize ni kwa nini unamdharau Mungu. Saa ingine angalia hayo madeni na uiambie ni kwa nini unamdharau Mungu wangu akae ndani yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine angalia hilo roho linalotesa watoto wako na uliambie ni kwa nini unamdharau Mungu wangu. Haleluya. Saa ingine angalia hiyo ploti yako ambayo bado haujaijenga, lakini kila wakati unataka kujenga panainuka changamoto na misukosuko, halafu iulize ni kwa nini unamdharau Mungu wangu. Haleluya. Ukishafanya hivyo katika ulimwengu wa roho, huo umemwalika Mungu akutetee. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa ingine angalia ile medical report ya daktari, halafu uiulize ni kwa nini wewe cancer, ni kwa nini wewe HIV, ni kwa nini wewe asthma, ni kwa nini wewe pneumonia, unamdharau Mungu wangu. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema 8, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ina maana Mungu alivyowahuruma akamwambia Musa awatengenezee nyoka ya shaba, ili yoyote atakayeng'atwa na ile nyoka ya moto akitazama ile nyoka ya shaba ataishi. Kwa hivyo endapo mtu angeumwa alafu akose kuitazama ile nyoka asingeliishi. Bwana Yesu asifiwe. Sema siku ya leo ninapata ukombozi wangu.
Lakini lazima niyatii maagizo ya Bwana.
Lakini lazima niyatii maagizo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anasema yoyote atakayeitazama ile nyoka ataishi. Hata kama nyoka 10 za moto zinakung'ata, endelea kutazama. Usipotazama hautaishi. Ina maana ukitazama kando kidogo unakufa. Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anataka nini? Focus. Mungu anataka umzingatie. Mungu anataka uukazie utukufu wake macho. Mungu anataka uukazie uwezo wake macho. Hata kama nyoka inakung'ata huku kwa figo, wewe usianze angalia. Heri ung'atwe. Mpatie Yesu makofi mazuri. Yaani ni afadhali ung'atwe lakini ukiwa unaitazama ile nyoka ya shaba. Haleluya.
Amen.
Yesu akawa anapigwa mijeledi katika migongo yake, lakini akawa bado anatazama ukombozi wetu kwenye msalaba. Haleluya. Yesu anapigwa, anatemewa mate, anadharauliwa na kutukanwa, lakini bado anakutazama wewe, anakutazama wewe kwa ajili ya kukupea uokovu. Focus. Haleluya. Maumivu ndiyo utayapata, kejeli utaipata, madharau utakutana nayo, kusemwa vibaya utasemwa. Kwani ni nani asemwi vibaya? Hata maiti, kuna watu huwa hawana hata adabu, wanasengenya mpaka maiti. Nakwambia nimeiona inatoa jasho. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia maiti anatoa jasho. Nilikuwa naenda kutazama mwili hivi kwa jeneza, ukanikodolea macho. Huyu lishtuka. Na labda hata ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. So kama maiti huwa inasemwa, wewe kwa nini usishangae? And by the way, unajua Mungu ni mnyenyekevu sana. Unajua Mungu ni wasubira sana. Mimi muda mwingine huwa naingia kwa mitandao, ninaona vile watu wanamtukana Mungu. Hata nasikia kuna taifa fulani, bwana mmoja bilionea ameenda akafanywa surgery, amewekwa mdomo wa umbwa, masikio ya umbwa, tena anatembea hivi kama jibwa. I'm telling you. Hallelujah.
Amen.
Yaani mwanadamu tena mwanaume ameenda akafanyiwa surgery, akawekwa mdomo wa umbwa, masikio ni ya umbwa, mkia ni wa umbwa, hata vikwato vya miguu ni vya umbwa. Tofauti ngozi ni ya mwanadamu. Ni vitu viko huko, ni kumdhihaki Mungu. And God is very patient. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unajua manunguniko yako kwa njia tofauti. Wacha sasa nianze kuchambua hii habari. Huyu ni mtu alifika mahali akajiangalia kwa kioo, akaacha kumuona Kristo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yalishamdanganya. Unajua kila mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. So mwanadamu yoyote akifika mahali aone astahili, ashaanza kupewa roho ya manunguniko. Nimeliona hilo jibwa mtu nikabaki nimeshangaa. Unaona kabisa anatembea. My God. Devil is a liar. Mnashangaa, nitawadownloadia hiyo niwaoneshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitawaonyesha. Limekuwa ni jibwa tena lile la matangani. Sasa angejifanya chiwawa. Unajua chiwawa wapendwa? Chiwawa ni zile umbwa ndogo zile zina manyoya meupe meupe za kizungu. Haleluya. Unaweza iona inaogelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu amejifanya mbwa tena haina manyoya. Ni matatu tu ndio kwenye mwili. Anyway, hatuhukumu sisi. Maana Yesu anaweza akamkomboa hivyo hivyo na ujibwa wake. Haleluya. Lakini Manung'uniko yanaanza kwa level za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaisraeli wamepewa chakula kutoka mbinguni. Mungu amegharamika kuwalisha. Na unajua walikuwa sio watu 10,000, walikuwa ni watu zaidi ya milioni 2. Haleluya. Mungu analisha watu ambao ni zaidi ya milioni 2, halafu hawana shukrani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawamthamini Mungu, wanasema hiki chakula ni dhaifu. Automatically Mungu akaangalia katika ulimwengu wa roho, akaona basi hawa watu ina maana roho yao iko kule Misri. Kwa hivyo ina maana kile chakula cha miungu ya Wamisri kiliwaingia kiwango cha kwamba wanadharau chakula hiki changu. Ni wangapi sasa wanatamani hiyo mana wangeiona hivi hivi tu? Hata mimi hata wewe tunatamani, lakini hawa watu walipewa hiyo mana wakasema hiki ni chakula dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko ni mabaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Manunguniko ni mabaya.
Ni mabaya.
Unaweza ukaona umeongea kitu tu hivi hivi na kukidharau kwa roho yako simple, lakini Mungu amechukizwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Chochote Mungu anakupea kithamini. Haleluya. Mungu hawezi akakupea kitu bure. Mungu hawezi akakupea hiyo biashara bure. Hata kama ni ya kibanda hajakupea bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaangalia katika maisha ya mtumishi wake kabla amuinue. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata kama ndiyo biashara ya kuuza maji, leo umepata, kesho umekosa, uanze sasa, Mungu we nawe we. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu anamwangalia Abrahamu, lakini kabla Abrahamu aitwe Abrahamu alikuwa anaitwa Abrahamu. Haleluya. Abrahamu akaangaliwa na Mungu. Mungu akaona huyu Abrahamu ana uwezo wa kuwa baba wa mataifa, lakini hakumpa hiyo neema kabla. Alimpima mwanzo, akamwangalilia, je, huyu ni mtiifu? Anamwambia, toka kwa nyumba ya baba yako Abrahamu, nifuate mpaka mahali nitakapokuelekeza. Abrahamu akasikia. Mungu akaona huyu sio mtu wa manunguniko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akaendelea kutembea na Mungu. Abrahamu anafika mahali Mungu anamwambia, kuanzia leo nitakuita Abrahamu, yani baba wa mataifa. Hautaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo nataka ufungue masikio yako. Kuna mtoto mmoja wa Noa alikuwa anaitwa nani? Hamu. Hamu ndiye aliyelaaniwa na nani? Na baba yake Noa. Bwana Yesu asifiwe. Noa alikuwa na watoto wa kiume watatu. Haleluya. Hamu, Jafet na Shem. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lakini wakati ambapo Hamu alilaaniwa, baraka yake ilibaki na jina lake kwenye anga. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu aling'oa ile baraka ikabaki kwenye anga. Haleluya. So amekuja akaangalia mtu anaitwa Abraham, akasema wacha nimuunganishe na baraka ya Noa. Akamlimbikizia na akamwambia utaitwa Abrahamu. Hamu. So baraka ya Hamu mwana wa Noa ikarushwa kwa Abrahamu. Sio kama tunaelewana? Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa wewe ni mtu wa manunguniko, Mungu anaweza akang'oa baraka yako akaimimina kwa jirani yako ama mtu yoyote ambaye yupo wa hivi hivi tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Abrahamu alipopewa hizo baraka zikampeleka kiwango kingine, akawa ndiye baba wa mataifa. Maana Ukumbuke wakati ambapo Mungu alikuwa yuwatembea na Noa, Noa na nyumba yake peke yake ndio watu walikuwa wamepona. Yaani watu wa kwanza kukaa kwa dunia ya pili ilikuwa ni Noa na mke wake na hao vijana wao watatu na wake zao, watu 8 peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu roho iliinuka ya kumdharau Mungu, ikazuia lile jambo ambalo Mungu angelifanya kwa maisha ya wana wa Noa, akalipeleka mpaka kwa nyumba ya Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anatumia baraka zake vibaya na alibarikiwa na Mungu, Mungu azing'oe akupee. Nyosha mkono, pokea. Nyosha mkono, pokea. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu mahali anatumia ile fedha yake kufedhehesha watu ambao hawana hatia, kama kuna mtu mahali anamwaga damu isiyo na hatia akitumia fedha ambayo ni mali ya Mungu, hiyo fedha inaenda kung'oka kwa ile anga na inaenda kushuka kwa anga yako. Ni Mungu anayeinua na ni Mungu anayeshusha. Haleluya. Nimesema leo nikuambie hiyo funuo ndo uelewe. Hamu alipoteza baraka yake ikaenda kwa Abrahamu. Baraka imebeba jina. Ndio maana wakati mjukuu wake ambaye anaitwa Yakobo alipobarikiwa alibadilishiwa jina, kwa sababu nyota ya Abrahamu ilienda kwa mjukuu wake ambaye anaitwa Yakobo. Ilipofika kwa Yakobo ikajigawanya kwa watoto wake 12. Halafu kwa mtoto wake wa nne ambaye anaitwa Yuda, hapo ndipo Yesu alitokea. Yuda aliambiwa fimbo ya utawala haitatoka kwa mikono yako. Mpige Yesu makofi. Naona umeshangaa. Usishangae. Sema neno la Mungu ni tamu.
Neno la Mungu
Na ni tamu mno.
Na ni tamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukishika Biblia yako fanyaga utafiti. Usipende kusoma tu kama kitabu. Fanya uchunguzi. Takaga kujua huyu Metusela alitoka wapi? Aliishi miaka mingapi? Alikuwa na agano lipi na Mungu? Je, alimuinulia Mungu madhabahu mangapi? Na kila madhabahu aliyoyainua yalikuwa yanampatia baraka ipi ama faida ipi? Ukishajua hizo siri, unaanza na wewe kuziapply kwa maisha yako. Uniambie kama utarudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wanaisraeli wakalalamika na kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaanza kuwaangamiza kwa nyoka za moto. Hiyo hata sitaki kuiona. Nyoka yenyewe baridi. Nyoka yenyewe baridi sitaki. Tena aniletea moto. Nyoka ndio hii inarusha ulimi nje, ulimi ni moto. Nitaungua nife. So ina maana hao watu walikufa vibaya. Kwa hivyo saa nyingine ukiona mawe mengine yamejikusanya milimani yanakaa kama shape ya mtu, labda ni hao watu waliuawa wakachomeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanatuonesha ya kwamba chochote ambacho Mungu anakupa kwa mikono yako usikidharau, usikipuuze. Anaweza akafanya mambo makubwa kwa iko kitu kidogo alichokupea. Haleluya. Mungu anaweza akafanya muujiza mkubwa mno kwa iko kibaraka ambacho unakiona ni kidogo. Yaani hiyo baraka ambayo unaiona kwako ni ndogo, Mungu anaweza akafanya makubwa nayo. Sikudanganya. Anaweza. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Eti nashangaa anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa anasema nina kijiti, kifimbo. Haleluya.
Amen.
Hata hakusema nina mti. Hakusema eti baba hapa nina bastola. Nina fimbo. Ile fimbo inagawanya bahari. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wana nini hawa? Wana mikate mitano, samaki wawili. Kwa hivyo hauhitaji mambo mengi kwa Mungu. Hiyo hiyo imani yako yenye mashaka Mungu anaitaka.
Huko huko kuja kwako kujikokota, heri umefika. Najua umeng'ang'ana kufika, lakini heri umefika. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko kung'ang'ana na roho. Hatimaye nimefika, acha niingie. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Amina, asante. Heri umefika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua, nilipojua hizo siri sijawahi kumdharau Mungu hata kwa kitu kidogo. Sijawahi. Kila baraka ninayoipata huwa naishukuru kwa magoti. Kila baraka inayoachiliwa huwa ninamshukuru Mungu kwa shangwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani kila kitu ambacho Mungu amefungua macho yangu kukiona na kimekuwa ni baraka, ninamshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna siku moja kuna mtu mmoja aliniletea sadaka ya bairo. Mpige Yesu makofi. Sadaka ya nini? Wewe ungeletewa ungefanyaje nayo? Ungemtoboa naye jicho la kushoto? Ama ungemfanyaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungemfanyaje? Naambia hii huduma ina kazi. Hizi huduma zina changamoto. Haleluya. Hebu niambie, sadaka ya bairo ungeifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya bairo ungeifanyaje wewe? Mimi niliipokea, nasema asante Bwana, maana naona umeamua kuleta kalamu ili tuandike destiny ya maisha haya. Tuandike sasa upangilio na utaratibu wa huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ilipokuja niliandika ma crusades. Nimefanya crusade Kasigau Taita, watu wakakombolewa. Tumefanya crusade Mtwapa. Tumefanya crusade hapa Mombasa na Malakazi, internet wapi, na tutazidi kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile Mungu anakupea kipokee kwa furaha na kwa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Biblia inasema handkerchiefs, vitambara vikatoka kwa mwili wa Paulo vikapelekewa wagonjwa wakapona. Bwana Yesu asifiwe. So labda huyu mgonjwa alikuwa yuko kitandani ako na njaa, alafu anaona kitambara ndio hicho kinaletwa, anafikiria labda ni bakuli ya uji moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama alikuwa anafikiria labda ni sahani ya mandizi. Amen.
Amen.
Ama nyama labda, supu pengine. Lakini anashangaa anaona ni kitambara ndio hichi kimeletwa, labda hata ni kichafu, maana kimepitia miili kama 100. Kinaletwa kwake, kinaambiwa hii ndio suluhisho yako. Labda angeuliza sasa suluhisho gani? Imefanya kile utafanya. Lakini kwa imani tunapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. So it is never about the amount or the quantity, but it is all about glorifying God Almighty. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe tukinung'unika huwa Mungu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kunung'unika kwa nyumba zetu, tuache kunung'unika kwa sababu ya watoto wetu, tuache kunung'unika kwa sababu ya waume. Siwezi sema waume zetu, maana mimi sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna dada ametega sikio niseme waume zetu, hapana, shindwe pepo mchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuache kunung'unika kwa sababu ya wake zetu, tuache kunung'unika kwa sababu ya watoto wetu. Tusinung'unike hata biashara kama haiendi vizuri. Twende mbele za Bwana tumuulize Bwana, nipatie ufunuo hapa, nifanye jambo lipi? Pengine Mungu anataka ufunge siku 3. Haleluya. Akushangaze. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufikia hapo, natumaini umepata kuinuliwa. Natumaini umepata kufundishika. Natumaini umepata kuona Mungu akidharaulika vile huwa yuwafanya. Yaani alisema napeleka nyoka za moto. My God, my God, my God, my God, My God. Sema Baba, ninashuka chini ya miguu yako, naomba ukanihurumie siku ya leo kupitia neno lako, ikiwa nimewahi nung'unika kwa sababu ya afya, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya huduma, au kwa sababu ya ndoa,
Baba, ninashuka, naomba ukanihurumie siku ya kupitia neno lako, ikiwa nimewahi nung'unika kwa sababu ya afya, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya huduma, au kwa sababu ya ndoa,
au kwa sababu ya watoto, au kwa sababu ya maisha yangu,
au kwa sababu ya watoto, au kwa sababu ya maisha yangu,
naomba Mungu ukanihurumie.
naomba Mungu ukanihurumie,
Na kama vile nyoka ya shaba iliinuliwa,
na kama vile nyoka ya shaba iliinuliwa,
mimi ninautazama msalaba wako
mimi nautazama msalaba
ulivyomwaga damu yako kwa ajili ya kunitakasa, nami nimetakasika siku ya leo.
ulivyomwaga damu yako kwa ajili ya kunitakasa, nami nimetakasika,
Nimeoshwa kwa damu yako, nimekombolewa kwa nguvu zako.
nimeoshwa kwa damu yako, nimekombolewa kwa nguvu.
Sipatikani tena kwa kundi la wanaoadhibiwa,
Sipatikani tena kwa kundi wanaoadhibu,
sipatikani tena kwa kundi la wale uliowakasirikia.
sipatikani tena kwa kundi ya wale uliowakasirikia.
Asante maana umenihurumia.
Asante maana umenihurumia.
Asante maana umenipa baraka.
Asante maana umenipa baraka.
Asante maana umenipa neema.
Asante maana umenipa neema.
Asante maana umenikumbuka Baba.
Asante maana umenikumbuka Baba.
Asante maana umenipa jina jipya.
Asante maana umenipa jina.
Kuanzia leo nimekemea laana.
Kuanzia leo nimekemea laana.
Kuanzia leo nimekemea uharibifu.
Kuanzia leo nimekemea uharibifu.
Kuanzia leo nimekemea nguvu za mapepo.
Kuanzia leo nimekemea nguvu za mapepo.
Kuanzia leo nimekemea hiyo sauti kutokana na damu ya ukoo wangu inayonitamkia kushindwa, inayonitamkia laana, inayonitamkia magonjwa, inayonitamkia mikosi.
Kuanzia leo nimekemea hiyo sauti kutokana na damu ya ukoo inayonitamkia kushindwa, inayonitamkia laana, inayonitamkia magonjwa, inayonitamkia mikosi.
Nimeikemea, nimeikataa na nimeipinga katika jina la Yesu.
Nimeikemea, nimeikataa na nimeipinga katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, natamani nifanane na wewe, natamani nikaongozwe na Roho wako Mtakatifu.
Baba wa mbinguni, natamani nifanane na wewe, natamani nikaongozwe na Roho.
Nimevunja kila pingamizi,
Nimevunja kila pingamizi,
nimeondoa kila roho ya giza,
nimeondoa kila roho ya,
nimekemea roho ya manung'uniko.
nimekemea roho ya manung'uniko.
Asante umenibariki na fedha,
Asante umenibariki na fedha,
asante umenibariki na afya,
asante umenibariki na afya,
asante umenibariki na nguvu,
asante umenibariki na nguvu,
asante umenibariki na kibali.
asante umenibariki na kibali.
Urejesho ni wangu, kuinuliwa ni kwangu, nyota yangu inang'aa kwa nguvu zako Yesu,
Urejesho ni wangu, kuinuliwa ni kwangu, nyota yangu inang'aa kwa nguvu zako Yesu,
maana wewe ni nyota ya asubuhi,
maana wewe ni nyota ya
tena neno lako ni taa ya miguu yangu.
tena neno lako ni taa ya
Nalituma neno lako kwa nguvu ya upepo wako, likalete baraka yangu, likalete amani yangu, likalete ushindi wangu.
nalituma neno lako kwa nguvu ya upepo wako, likalete baraka yangu, likalete amani yangu, likalete ushindi wangu.
Popote pale baraka zangu zilipo,
Popote pale baraka zangu
ninazidai sasa.
ninazidai sasa,
Popote pale ushindi wangu ulipo, ninaudai sasa.
popote pale ushindi wangu ninaudai sasa.
Nakataa kuanguka kifo cha ghafla,
Nakataa kuanguka kifo,
nakataa kuanguka kifo cha mapema,
nakataa kuanguka kifo cha mapema,
nakataa kuanguka kifo cha ajali,
nakataa kuanguka kifo cha,
nakataa kifo cha kusukumiwa,
nakataa kifo cha kusukumiwa,
nakataa kifo cha kutupwa.
nakataa kifo cha kutupwa.
Ninaachilia moto, moto kwa anga yangu, moto kwa wanangu, moto kwa nyumba yangu, moto kwa roho yangu, moto Kwa nafsi yangu.
Ninaachilia moto, moto kwa anga yangu, moto kwa wanangu, moto kwa nyumba yangu, moto kwa roho yangu, Moto kwa nafsi yangu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Natamani mtu wa Mungu uinuke uombe ukiwa unatembea tembea kwenye madhabahu, na ukiwa unatembea tembea tembea ukiwa unamiliki, tembea ukiwa unamshukuru Mungu, tembea ukiwa unadai baraka zako, tembea tembea kwenye madhabahu, hapa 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 kwenye madhabahu, tembea ukiwa unamdai Mungu, tembea ukiwa unamshukuru kwa ajili ya baraka zako. Njoo, usiogope, njoo kwenye madhabahu, njoo kwenye madhabahu, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Omba, omba, omba. Hebu mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ameondoa pigo kwa nyumba yako, ameondoa laana na aibu, ameondoa vizuizi na pingamizi, ameondoa, ameondoa, ameondoa na magonjwa. Ule ugonjwa ulikuwa ukuue, ameuondoa. Ule ugonjwa ulikuwa ukumalize, ameuondoa. Hebu mshukuru Mungu kwa uwezo wake, mshukuru Mungu kwa nguvu zake, mshukuru Mungu kwa uwezo wake, mshukuru Mungu kwa kibali chake. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu, mtu wa Bwana, usikae kimya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mtu wa Mungu, mshukuru Mungu, mtu wa Mungu, mshukuru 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 Mungu. Naweka haya mafuta kwenye meza, natamani uyaguse ukiwa unajitamkia baraka, yaguse ukiwa unajitamkia baraka, yaguse ukiwa unajitamkia baraka na kuombea nyumba yako, yaguse ukiwa unajitamkia baraka, yaguse ukiwa unajitamkia baraka na uponyaji, yaguse, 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 yaguse mafuta haya, sitaki kuyaona yaondoke, yaishe. Endelea kuyagusa ukijitamkia baraka, mtu wa Mungu. Ni kwa nini wewe baraka zako zichelewe? Ni kwa nini wewe nyumba yako ndio ipatwe na kilio? Ni kwa nini nyumba yako ndio ipatwe na misiba ya kila wakati? Ni kwa nini fedha ikupotee wewe? Anza kumwambia Mungu akubariki. Anza kumwambia Mungu afungue wingu la baraka, wingu la baraka, wingu la baraka. Maana umekanyaga madhabahu ya kimataifa. Haya ni madhabahu ya kimataifa. Anza kumwambia Mungu aachilie wingu la baraka. Anza kumwambia Mungu aachilie wingu la baraka. Endelea kuomba ukiagusa hayo mafuta. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba ukimshukuru Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Usikae kimya, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Kumbuka hao vijana wako, kumbuka hao mabinti zako, mkumbuke huyo mume wako, kumbuka hiyo nyumba yako, kumbuka maisha yako, mtu wa Mungu. Mwambie Yesu, enough is enough, enough is enough. Nimedharaulika vya kutosha, nimesemwa vya kutosha. Nataka Mungu uanze kusema wewe, nataka Mungu uanze kusema wewe. Mwambie Mungu, shughulika na maisha yangu. Mwambie Mungu, shughulika na ndoa yangu. Mungu shughulika, shughulika, shughulika na kazi ya mikono yangu. Mwambie Mungu ashughulike na nyumba yako. Haya madhabahu unayoyakanyaga, Yesu alinitembelea hapa, Yesu alinitembelea hapa, Yesu alinitembeleaga hapa. Ndio maana pakaacha kuwa mahali pa kawaida, ndio maana pakaacha kukuwa mahali pa kawaida. Yesu ashawahi kunitembelea hapa. Ilikuwa ni saa 9 ya usiku. Yesu Kristo alinitembelea hapa, akaniambia mambo mengi kabisa. Kwa hiyo endelea kuomba, kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kubebesha anga yako moto, endelea kubebesha maisha yako moto, endelea.
Kubebesha nyumba yako moto. Mwambie Mungu, jinsi ninavyokanyaga madhabahu hii, popote pale waliponiendea, mambo yaanze kuwageukia wenyewe, mambo yaanze kuwageukia wenyewe. Chochote walichotamka kinyume changu katika madhabahu yao kianze kugeuka kiwarambe wao, kianze kuwaramba wao. Iwe walimwaga damu ya kuku, iwe walimwaga damu ya kondoo, iwe walimwaga damu ya mbuzi, ng'ombe, iwe hata walifanya kafara ya damu ya mwanadamu. Endelea kuweka, endelea kuweka moto, endelea kuweka moto. Omba, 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 omba. Fungua moyo wako uombe, fungua moyo wako uombe, fungua moyo wako uombe. Usikae kimya mama. Watoto wako wabebeshe baraka, wabebeshe baraka na nyota, wabebeshe baraka na nyota. Bebesha huduma yako kibali, ukakubalike nyumbani kwenu, ukakubalike kwa taifa lenu, ukakubalike mataifa yote. Bebesha biashara yako moto, bebesha nyumba yako moto. Ni nani huyo anayetaka ploti yako? Ni nani huyo anayetaka ndoa yako? Ni nani huyo anayetaka nyumba yako? Ni nani huyo anataka nyumba yako ibomoke, ipasuke? Ni nani huyo anataka moyo wako upasuke? Ni nani huyo anataka figo zako zikuue? Ni nani huyo anataka watoto wako wakuondokee? Ni nani huyo anataka aone ukibeba jeneza la watoto wako? Hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba, hebu endelea kuomba. Hatuko peke yetu, kuna malaika ninawaona hapa wameshikana mikono wakituzingira, wameshikana mikono wakituzingira. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Omba ukiwa unakanyaga ardhi namna hii, omba ukiwa unakanyaga ardhi namna hii, omba ukiwa unakanyaga namna hii, omba ukiwa unakanyaga namna hii. Hiyo ni ishara ya uregesho, hiyo ni ishara ya utawala, hiyo ni ishara ya ushindi, hiyo ni ishara ya nguvu za Bwana, hiyo ni ishara ya uwepo wa Bwana. Maandiko yananiambia moto ukashuka kutoka mbinguni, moto ukashuka kutoka mbinguni, na gereza likabeba moto, gereza likabeba moto. Paulo na Sila wakafunguliwa. Kama Mungu alitenda wakati wa Paulo na Sila, hata na kwako yuwatenda, hata na kwako yuwatenda dakika hii. Hauko mbali na uwepo wa Bwana, hauko mbali na huruma za Bwana, hauko mbali na kibali cha Bwana. Hata kama umekuja madhabahuni nyumbani kwako kukiwa kumeharibika, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza, Mungu yuwatengeneza. Mageneza yanavunjwa, majeneza yanavunjwa, majeneza yanavunjwa, majeneza yanavunjwa, majeneza yanavunjwa. Maroho ya ajali yanakamatwa, maroho ya ajali yanakamatwa, vifo vya ghafla vinakamatwa, vifo vya mapema vinakamatwa. Mashetani yanachanganyikiwa kuzimu. Kuna wengine magonjwa yanayeyuka ndani yenu, kuna wengine magonjwa yanayeyuka ndani yenu, kuna wengine mnaachiliwa sasa, kuna wengine mnafunguliwa sasa. Ninaona nguvu zimeshuka kwa ajabu. Hebu kaa karibu na mwenzako vizuri, kaa karibu na mwenzako vizuri, maana naona kuna mlipuko wa nguvu za Bwana. Naona kuna mlipuko wa nguvu za Bwana. Naona moto mwingi ukiwa umeshuka kwenye anga. Naona moto mwingi ukiwa umeshuka kwenye anga. Naona nguvu za Bwana zikiwa zimeachiliwa. Naona uwepo wa Bwana ukiwa umeachiliwa. Aldina shall never be the same again. Tunakamata kila nguvu ya kiganga, tunakamata na kila nguvu ya kichawi, tunakamata na kila operation zote za ukaltika, tunazikamata na kuzifieka, tunazifieka katika jina la Yesu. Mungu ndiye mtetezi wetu, Mungu ndiye mpiganaji wetu, Mungu ndiye Shujaa wa vita yetu. Tunapokea ushindi katika vita yetu. Tunapokea mamlaka katika vita yetu. Tunapokea breakthrough katika vita yetu. Tunapokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Kitu ninachokijua, hauwezi ukamfuata Mungu ukaibika. Hauwezi ukamwabudu Mungu ukaibika. Hauwezi ukamtafuta Mungu ukaibika. Wote waliotembea na Mungu walibarikiwa. Wote waliotembea na Mungu waliinuliwa. Wote waliotembea na Mungu walitetewa. Wote waliotembea na Mungu walipiganiwa. Wote waliotembea na Mungu walikuwa rafiki za Mungu. Hii madhabahu, nyosha mikono juu. Kuna nguvu imeachiliwa. Kuna uwepo umeachiliwa. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Endelea kusema Bwana niko hapa, niguse. Omba ukiwa unatembea tembea. Omba ukiwa unatembea tembea. Mwambie Bwana, enough is enough. Nimedharaulika vya kutosha Baba yangu. Nimekataa hii roho ya madeni. Roho ya madeni ni ufungwa. Roho ya madeni ni utawala. Roho ya madeni ni utumwa. Nimekataa hii roho. Nimekataa hii nuksi na mikosi. Nimekataa hizi laana. Nimekataa hizi aibu. Nimekataa, nimekataa. Nimekataa na nimekata hizo mikataba. Nimelipua hayo madhabahu. Nimelipua hayo madhabahu. Ninaombea watumishi wa Mungu wakapewe nguvu za Bwana katika huduma zao. Ninaombea watumishi wa Mungu wakapewe mwanzo mpya na Mungu. Aldina hii ni ya Yesu Kristo. Aldina hii ni ya Yesu Kristo. Njama zote zinazopangwa tunaweka moto katika njama hizo. Tunabomoa, tunalipua, tunateketeza. Nyumba zetu zikabebe moto. Hebu rusha moto kwa nyumba yako. Wewe ndio unajua ni wapi kitanda chako kipo. Tuma moto kwa kitanda chako. Tuma moto, tuma moto. Mapepo ya kuleta ndoto mbaya yakamatwe, yapigwe radi. Mapepo ya kuleta ufukara yakamatwe, yakapigwe radi. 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 Hebu tuma moto kwa nyumba yako. Weka moto kwa mlango wako. Weka moto katika anga yako. Weka moto, weka moto. Hebu tamuka, tamuka kama kuhani. Tamuka kama nabii kwa maisha yako. Hebu tamuka, tamuka, tamuka mtu wa Mungu. Usikae kimya, tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka, tamko la kinabii. Tamka, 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 tamko la kinabii. Yoyote anayeinuka kinyume chako akakutane na ghadhabu ya Bwana. Kinywa chochote kinachoinuka kinyume chako kikakutane na moto wa Mungu. Nyoka za moto kutoka kwa Bwana zikarambe, zikarambe kila nyoka ya kuzimu. Wachawi wanaojigeuza nyoka wakakamatwe, mapepo yanayojigeuza yakakamatwe, vifungo vinavyotumika vikakamatwe, maroho majini yakakamatwe. Hebu lipua, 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 usiogope. Lipua, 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 lipua. Sambaratisha njama zao, teketeza ajenda zao, vuruga, vuruga mtu wa Mungu. Bomoa, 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 bomoa. Tuma kombora la damu ya Yesu. Tuma kombora la damu ya Yesu. Tuma kombora la damu ya Yesu.
Tuma kombora la damu ya Yesu. Tuma kombora la damu ya Yesu. Wakati ambapo baba yangu Bishop Pius Mwiru alikuwa anaweka mkono wake juu yangu, aliniambia, Mombasa nimeikabidhi kwako, Mombasa nimeikabidhi kwako. Hakuna roho litakaloinuka kinyume chako mwanangu, hakuna pepo litakaloinuka kwa anga yako. Na wewe ninakubeba katika madhabahu hii. Hebu tuma moto kama shujaa, tuma moto kama shujaa, tuma moto kama shujaa. For your information, Yesu alikufa kama mwanakondoo, lakini akafufuka kama mwanasimba. Hebu lipuka, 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 lipua, lipua, lipua moto, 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 moto wake, moto wake kwenye madhabahu, moto wake kwenye madhabahu, moto wake kwenye madhabahu. Baraka ambazo babu yako hakuzipata ninazituma leo kwako. Baraka ambazo wazazi wako hawakuzipata leo ninazituma kwako. Malaika wa giza wakashindwe, wakapigwe na jeshi la malaika Mikaeli. Baraka za Bwana ni zako, heshima ya Bwana ni yako. Maisha ya M-Kopa tunayakataa, maisha ya Okoa Jahazi tunayakataa, maisha ya Fuliza tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Madeni, madeni madogo madogo tunayakataa na tunayakataa. Ninafungua anga ya mamilioni, nyota ya kumiliki mamilioni. Ukabarikiwe mpaka wakakuite devil, lakini wasijue Yesu ndio siri ya baraka zako. Ukabarikiwe mpaka wakakupe majina, ukabarikiwe mjini, mashambani, pesa ikakutafute, pesa ikakutafute, kila malango ya fedha yakafunguke, kila malango ya fedha na utajiri yakakutafute, yakakutafute, yakakutafute. Kitabu cha Kumbukumbu, Mungu anasema mimi ndiye Mungu nikupeaye nguvu, nguvu ya kufanya utajiri. Kwa hiyo hatukui matajiri kwa sababu ya fedha, tunakuwa matajiri kwa sababu ya roho iliyoachiliwa na Mungu, ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Leo nikiwa ninaomba usiku wa manane, Mungu akaniambia, mwanangu, shetani hana fedha, shetani hana chochote, yeye ni mwizi, yeye ni mwizi. Kwa hiyo anza kuchukua baraka zako zilizoibiwa. Chukua, chukua, chukua. Penya kuzimu, chukua. Penya kuzimu, chukua, mtu wa Mungu. Chukua, chukua baraka zako. Watakuona kama kichaa, lakini kesho utainuliwa, watashangaa. Watakuona kama mwenda wazimu, lakini kesho watakuona unainuliwa, watashangaa. Pokea mawaidha ya mbingu, divine ideas, divine ideas. Kuna wengine watakuwa na mahoteli makubwa, kuna wengine watakuwa na maploti makubwa, kuna wengine watakuwa na marancha, kuna wengine watafuga mifugo ya kutoa maziwa, watasupply maziwa Kenya hii na nje ya nchi. Mutakuwa na mashamba makubwa, mutakuwa na magari, mutakuwa na manyumba. Baraka za Bwana ni sehemu ya maisha yenu. Afya ya Mungu ni sehemu ya maisha yenu. Hizi baraka unazozidai utapewa na afya ya kuzitumia, utapewa na uhai wa kuzimiliki. Kumiliki baraka ni sehemu yako, kumiliki ndoa yako ni sehemu yako, kumiliki watoto wako ni sehemu yako. Anza kung'oa nuksi kwa watoto wako, anza kung'oa nuksi kwa watoto wako, anza kung'oa nuksi kwa watoto wako. Kila matamshi yaliyotamkwa anza kuyaondoa, anza kuyaondoa. Sema, wewe mchawi, wewe mchawi uliyetamka kinyume cha watoto wangu, na kunywesha maneno yako, na kunywesha maneno yako, na yatuma kama mkuki, na yachomeza katika kifua chako. Yapokee mwenyewe, yapokee mwenyewe, yapokee mwenyewe.
Pokee mwenyewe.
Jina la Yesu.
Hawa watoto wamebarikiwa na mimi nimewabariki kwenye haya madhabahu kama kuhani wa Bwana. Fungua milango yako ya baraka, usikae kimya, mtu wa Mungu. Kuna roho ameshuka yuko hapa, kuna malaika ameshuka yuko hapa, ninamuona yuko hapa. The more unasema, the more anaandika, maana kuna kitabu kitakatifu, kuna kitabu kitakatifu katika madhabahu, kuna kitabu kitakatifu katika madhabahu. Mtu wa Mungu, hebu dai baraka, mwambie Mungu chochote unachotaka, na ukumbuke Mungu halimitiwi. Don't limit God, never limit God. Mwambie Mungu, nibariki utakavyo, nibariki na fedha utakavyo, nibariki na amani utakayo, nibariki na afya utakayo, nibariki na mipango ya baraka utakayo, nibariki na idea za mbingu utakazo, nibariki na maono ya baraka utakavyo, nibariki Bwana upendavyo, nibariki, nibariki, nibariki Baba, nibariki wakajue unaishi ndani yangu, nibariki wakajue unakaa ndani yangu, nibariki wakajue unasemaga na mimi, nibariki Baba yangu. Nimechoka kunyeshewa na mvua, niko kitandani nimekubeba alafu ninanyeshewa. Nimechoka Baba yangu, nibariki na mimi Bwana, nibariki na mimi Bwana. Sema nibariki na mimi Bwana, nibariki na mimi Bwana. Nataka nikatembee kwa baraka zangu, na ujue baraka za Bwana hazina majuto. Mwambie Bwana nibariki wakajue unaishi. Unibariki Mungu wakaone unaweza. Umesema unaandaa meza mbele ya maadui, umesema unaandaa meza mbele ya watesi. Achilia, achilia baraka, achilia, achilia baraka. Tamuka baraka kwa Aldina hii, tamuka baraka kwa Aldina hii. Aldina hii kajae magorofa, Aldina hii kajae magorofa. Sema Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya madhabahu hii, weka nyota ya ufanisi katika Aldina hii. Magorofa yakajengwe, masupermarket yakajengwe, barabara zikajengwe, baraka zikaonekane, roho ya utajiri ikamiminwe, roho ya kumiliki ikamiminwe, roho ya kutawala ikamiminwe. Mbariki yule aliyedharaulika kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya madhabahu hii. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki hata na manyumbani kwetu tunakotoka. Bariki, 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 bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba. Anza kumshukuru Mungu ametenda. Anza kumshukuru ukipiga makofi. Anza kumshukuru ukipiga makofi. Anza kumshukuru. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako nabii wa Bwana, fungua kinywa chako nabii wa Bwana. Haya madhabahu ni ya kinabii, haya madhabahu ni ya kinabii. Shukuru Mungu, shukuru Mungu ukiwa unapiga makofi. Shukuru Mungu ukiwa unapiga makofi, mtu wa Mungu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Anaitwa Adonai. Mungu anayetajirisha duniani anaitwa Adonai. Hebu mshukuru Adonai, mshukuru Adonai. Kuna wengine wenu hamtalia tena kwa sababu ya fedha, wengine wenu hamtalia tena kwa sababu ya maumivu ya mwili, wengine wenu hamtalia tena kwa sababu ya watoto wenu, wengine wenu hamtalia tena kwa sababu ya waume zenu, wengine wenu hamtalia tena kwa sababu ya wake zenu, wengine hamtalia tena kwa sababu ya mali zenu. Kama jinsi Mungu alivyomwekea Ayubu ukuta wa moto, Ona ukuta huo wa moto kwa anga yako. Nimeuona ukuta huo wa moto kwa anga yako. Hebu mtu wa Mungu piga makofi mazuri ukiwa unatayarisha shangwe moja safi na vigelegele. Piga makofi ukiwa unatayarisha koo lako. Ninaenda kuhesabu 1 mpaka 7. Umpatie Mungu shangwe na vigelegele ambayo hujawahi piga. Maana kwa kufanya hivyo, na ukae makini, maana nguvu zinaweza zikaachiliwa za ajabu. Maana ninaona ujio wa malaika wa baraka. Kunaye malaika wa fedha, kunaye malaika wa kulisha Eliya mkate, yuko malaika wa kumlisha nabii wa Bwana. Na wewe umefanyika kuwa nabii wa Bwana, maana umempokea nabii wa Bwana. Ina maana umeipata thawabu ya kinabii. Madhabahu hii ni ya kinabii. Tayarisha kinywa chako, ninahesabu 1 mpaka 7. Ukampe Mungu shangwe moja yenye nguvu, tukiwa tunakamilisha ibada yetu. Kwa jina la Baba tusikie, kwa jina la Mwana tuhurumie, kwa jina la Roho Mtakatifu tuguse. 1, 2, 3, 4.